Kwa majina naitwa Mwalimu Didas Fortunatus Leba, ni mkuu wa shule ya St. Gabriel Sekondari. Shule ya St. Gabriel Sekondari ilianza ikiwa chuo cha ufundi na ilisajiliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1997 kama kituo cha VETA, na ilikuwa inatoa fani mbalimbali. Fani ambazo zilikuwa zinatumika zaidi hapa ni ufundi ushonaji, ufundi uchomeleaji wa vyuma, useremala, umakenika pamoja na short course za driving, umeme wa majumbani na uhandisi wa majengo. Na mwaka 1997 iliendelea kutoa mafunzo ya VETA pamoja na gredi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatainiwa na VETA. Ilipofika mwaka 2017, St. Gabriel ilisajiliwa kama sekondari ya ufundi na kupewa namba ya usajili S5006. Na 2018 sekondari ilisajiliwa kama kituo cha mitihani ya taifa ambayo ilikuwa inatolewa na Baraza la Mitihani NECTA. Kwa hiyo 2018 ndio ilikuwa kituo kimetoa wanafunzi wa kwanza wa mitihani ya kidato cha pili. Wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2018 walikuwa 21, na kwa gredi ambazo zinazotainiwa na Baraza la Mitihani walifanya vizuri. Lakini target na lengo ya taasisi kwamba kila mtahiniwa anapoingia hapa ufaulu wetu ni kuanzia daraja la kwanza na daraja la tatu. Kwa hiyo lengo mahususi kwamba ili tuendelee na soko la ushindani, tulikuwa na mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba shule inafanya vizuri. Kwa hiyo form 2 ya kwanza ilikuwa 2018, tulikuwa na division 1 zilikuwa 3, division 2 2, division 3 5 na 11 4. Kwa kuwa ndo walikuwa wameanza anza, hakuna aliyefeli. Kwa hiyo ni ishara mojawapo kwamba shule iko vizuri na tunaendelea kujipanga. Kwa miaka 4 mfululizo kiwango cha ufaulu kilikuwa kinaongezeka. Kwa hiyo kwa mwaka wa 2018 kwa mitihani ya kidato cha pili ufaulu ulikuwa kwa asilimia 23, na 2019 tukapanda tukafikia asilimia 36, kwa maana ya kwamba kiwango cha ufaulu na mkakati endelevu kwamba kila mwanafunzi anapoingia lazima awe na division 1 na 2. Kwa hiyo asilimia ilizidi kuongezeka. Na 2020 tulipanda kutoka 36 mpaka 43. 2021 tukapanda kwa asilimia 88. 2022 tulishuka kidogo, badala ya kuongezeka tukashuka kama asilimia 20, tukapata asilimia 60. Na matokeo ya mwaka jana ufaulu tena uliongezeka kidogo Kwa 4%. Hivyo kwa matokeo ya kidato cha pili kwa miaka 4 mfululizo kiwango cha ufaulu kinaongezeka. Na form 4 yetu ya kwanza ni ilitoka mwaka 2020. Watahiniwa walikuwa 22 na kati ya watahiniwa hakuna aliyepata daraja 0. Na mwaka 2021 ufaulu uliongezeka kwa 80%. Watahiniwa walikuwa 10 na wote walifaulu na walipata nafasi za kwenda vyuo na kidato cha 5. Na kwa matokeo ya mwaka jana ufaulu uliongezeka tukafikia 90%. Kwa hiyo tulikuwa na watahiniwa 23. Kati ya watahiniwa tulikuwa na division 1 12 na tukawa na division 2 8, alafu na division 3 walikuwa wawili. Kwa matokeo hayo basi tunaonekana tumevunja rekodi za miaka mitatu ya nyuma. Hivyo basi jitihada za walimu pamoja na management ya shule, shule inaonyesha kiwango cha faulu. St. Gabriel kama nilivyosema hapo mwanzo ni sekondari ya ufundi, na sekondari hizi kwa Tanzania ziko chache sana kwa sasa. Kihesabu kuna zingine zinahesabika kwa serikali ni kama Moshi Tech, Tanga Tech, Ifunda Tech ndo zilizobakia. Kwa hiyo kwenye hayo masomo ya ufundi tunafundisha engineering science badala ya physics, halafu tumebobea kwenye fani ya umeme wa majumbani, electrical engineering, halafu na uhandisi wa majengo ni civil engineering. Kwenye civil engineering wanasoma masomo mawili, kuna building construction na architecture drafting. Hivyo mwanafunzi anapojiunga hapa form 1 na form 2 anasoma hayo masomo, isipokuwa kipindi cha usajili wa mitihani ya taifa mwanafunzi ana ridhaa ya kuchagua kundi mojawapo, aidha umeme wa majumbani kwa maana ya electrical engineering au civil engineering. Kwa hiyo anayefanya mitihani ya civil engineering anakuwa na masomo 12 na yule anayefanya masomo ya electrical engineering anafanya masomo 11, kwa maana yale masomo mengine ya msingi. Hayo masomo ya msingi kuna yapo katika makundi mawili kwa hapa. Kuna sayansi asilia kwa maana ya natural science, hapo anasoma basic mathematics, chemistry, biology. Badala ya physics wanasoma engineering science. Na sayansi ya jamii inajumuisha uraia kwa maana ya civics, alafu kuna geography na history. Hivyo hii idadi ndio inaifanya pamoja na yale masomo ya ufundi kuwa kwenye option ya kwanza na kuwa na masomo 11 akiwa form 2 au masomo 12 akiwa form 2. Na baada ya mitihani ya taifa ya form 2 ya upimaji kwenda kidato cha tatu, anakuwa na optional ya kuendelea na yale masomo ya ufundi au akabaki na yale masomo ya ujumla. Kwa lugha sasa hivi haya masomo ya ufundi yanaitwa masomo ya amali. Kwa hiyo yale ya jumla ndio yale hesabu inakuwepo, chemistry inakuwepo, biology inakuwepo, geography inakuwepo, history inakuwepo, lugha ya Kiingereza inakuwepo na Kiswahili, ambapo anaingia nayo kidato cha tatu. Hayo hayo ndo anayesajiliwa anapoingia kidato cha ngapi? Cha nne. Hivyo kwa mtahiniwa wa hapa Tunakuwa na makundi takribani matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wamespecialize yale masomo ya ufundi, alafu kundi la pili yale masomo ya art, na kundi la tatu ni wale waliochukua masomo ya sayansi asilia kwa maana natural science. Na haya ndio yanayompeleka kwenda kujiunga na kidato cha tano au vyuo vya ufundi kwa maana vyuo vya kati. Hivyo kwa mwanafunzi akihitimu hapa kidato cha nne aliyesoma umeme akiwa form 2 ana uwezo wa kufanya wiring kwenye majumba au kudetect short zozote ambazo zinazotokea majumbani. Kwa hiyo anakuwa vizuri. Na yule ambaye anayesomea masomo ya uhandisi wa majengo anaweza kuwa designer moja mzuri wa kudesign majengo na kutoa ushauri pia. Hivyo basi ninawaalika wazazi na wadau mbalimbali kuwaleta St. Gabriel Sekondari ya Ufundi. Naomba nihitimishe kwa kutoa maelekezo kwamba shule hii inamilikiwa na mapadri wa Pasionisti kanda ya Tanzania. Kwa hiyo huduma zote za kijamii zinapatikana, hatuna ubaguzi wa madhehebu. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kualika wazazi na wadau mbalimbali ambao wapo nje ya Dodoma na waliopo Dodoma. Mwisho, tuna tukio tarehe 2 mwezi ujao, ni azimisho ya kumbukumbu ya mtakatifu wa somo ya shule yetu. Hivyo basi naomba niwakaribishe wadau mje mtutembelee na kuona St. Gabriel tunafanya nini. Karibuni sana. Kwa mawasiliano mnaweza mkatumia namba ya ofisi au namba ya kwangu kama mkuu wa shule. Naomba nitaje namba ya simu 0767 48 83 84. Mkinipata basi na taarifa zingine zote za taasisi yetu mtazipata.